Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana ameweza kushare picha moja kwenye mtandao wa kijamii kwenye Insta story yake, na pia akaposti kwenye page yake kama kawaida. Sasa watu wamekuja wakajiuliza, Hamisa ina maana amepata ubalozi wa kutangaza pikipiki za Mo, zinaitwa Mo Boxer, atakuwa amepewa ubalozi wa kutangaza za pikipiki, na kama ndo hivyo basi Hamisa kwa sasa anaweza kuwa ndio mwanamke mwenye endorsement nyingi sana hapa kibongobongo, kwa sababu tunaona kabisa ukiangalia pale kwenye page yake ya Instagram, yeye ni balozi wa makampuni tofauti tofauti. Tukianza kabisa, huwa yeye ni balozi wa sabuni zinaitwa MIQ. Hizo ni yeye ni balozi wa sabuni hizo. Au vile vile pia ukiachia hiyo sabuni, yeye pia ni balozi wa nywele za Prima Afro, anatangaza. Alafu ukiachana na hizo pia yeye ni ambassador wa Pampers za watoto ambazo zinaitwa HQ. Unaona yeye pia ni ndo ambassador wa hizo nguo, wa hizo nani Pampers za watoto. Pia yeye ni ambassador wa kinywaji cha Brea ambacho ni tumekiona juzi kati akiwa na kina Rick Ross. Ukiachia hivyo tena yeye ni ambassador wa kampuni ni hii si ni kama anatangaza mambo ya mikate, si ni mikate hizo. Kwa maana yake ana makampuni tofauti tofauti. Kwa kama na hii tena atakuwa amepewa dili la kutangaza hizi Mo Boxer, basi atakuwa ni mdada ambaye atakuwa na endorsement nyingi sana kuliko star yote hapa kibongobongo. Kwa sababu ndio maana wakina Juma Lokole wanasema kwamba Hamisa sasa hivi anamzidi ustar na endorsement Wema Sepetu, kwa sababu Wema sivyo inaonekana mtu ambaye amepoa kabisa, amekuwa hana matukio mapya. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba ameishiwa. Hamisa ameposti picha hiyo kama unavyoiona akiwa na pikipiki kwa pembeni pale, alafu akiwa amevalia mavazi ya, anasema kwamba ni mavazi fulani hivi ya watu wanaendeshaga pikipiki. Alafu akaja kuandika kwamba hivi, "Are you ready for what coming? Ni Mobetto and Mo Boxer." Akasema hashtag Momo, kwamba ni Mobetto and Mo Boxer. Alafu akasema hashtag Momo. Alafu akawatagi pale ni Boxer Tanzania. Unaona, baada ya kusema hivyo kwenye comments watu wamekuwa ni wengi sana wakimsifia. Wengine wanamwambia hongera sana Hamisa kwa hatua kubwa unaendelea kupiga kila kukicha. Wanasema kwamba yaishe baby, tumekuelewa. Wanasema kwamba wagonge hao wanaokufuatilia maisha yako kila kukicha. Wagonge kabisa dada, ukishapewa hizo pikipiki. Wanasema kwamba they better be ready all the time kwa sababu umeamua kazi. Wanasema kwamba du, hongera sana. Kama ni kweli. Hamisa kaja kusema kwamba boss we ni moto. Wanasema kwamba acha ni comment before close, hajakuja comment. Au hapo kaja kusema oh my god, Hamisa ni wewe. Huyo mwingine anasema kwamba fire. Anasema kwamba mashallah, Mola kujalie uzae mtoto mzuri kama wewe pia, na awe miongoni mwa watoto wenye wema inshallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Anasema kwamba mnifollow jamani na mimi. Anasema kwamba we dada we ni mzuri. Anasema yes madam, tupo tayari tunasubiri hicho kitu utuletee. Wewe akasema kwamba I love you Hamisa Mobetto. Anasema kwamba dripping. Anasema kwamba wewe anasemaje? Anasema ni noma sana Hamisa. Oya, umekuwa tena boda boda. Anasema kwamba kush na babuji wewe ni hatari. Anasema kwamba du, kwa hiyo ndo kusema kwamba umekuwa balozi wa pikipiki za Mo, sio? Anasema kwamba Momo, kwamba ni Mobetto and Mo Boxer, Mobetto and Mo Dwedge Boxer. Anasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akubariki katika shughuli zako. Mwingine anasema kwamba Hamisa moto, huyu anaweka moto moto. Anasema kwa wale wanaopenda vichekesho, okay. Anasema kwamba Hamisa wangu tunakupenda sana. Huyu mwingine anasema kwamba Rich Forever njoo comment jamani, umeshapotea siku hizi hatukuoni. Anasema kwamba tunataka yako na reclose. Anasema kwamba we naye na maubalozi, anasema we naye maubalozi yote unapewa we peke yako. Ka tumeenda kwenye box Hamisa, acha sifa kidogo. Unajua wenzio tunaposti waganga huku. Au anamsemea Wema Sepetu kwamba yeye sasa hivi maubalozi anapewa yeye peke yake. Pia au nilikuwa nimesahau pia yeye pia ni balozi wa hiari wa kuhamasisha ulipaji kodi Tanzania, alichaguliwa na waziri wa fedha. Kwa hiyo unaona sasa hivi ni mlango imefunguka kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Mambo sio mabaya, yuko vizuri sana.
Unasema kwamba this girl is what I crave to be. Anasema kwamba nakupenda sana, Mungu azidi kukusimamia katika kazi zako za kila siku, na anasema kwamba na tuzidi kukuombea inshallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Anasema kwamba natafuta nyumba kwa nyumba, natafuta nyumba kwa nyumba, au anasema unatafuta nyumba kwa nyumba, maana ubalozi unaopata kila kukicha. Yeah, sometimes unabidi ujiongeze mwenyewe, usubiri fursa zikufuate. Ukiona sehemu fulani kuna fursa, basi itafute mwenyewe. Hata kama akienda chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, sio mbaya, as long as anachokitaka, anachokipigania anaweza kukipata, anaweza akatafuta sehemu yoyote. Wanasema kwamba bado no, okay. Wanasema kwamba God they create a beg ndio Kifaransa. Anasema you better slay as mama. Anasema kwamba nakupenda sana Hamisa Mobetto. Anasema kwamba nakupenda sana we mwanamke. Anasema kwamba baraa lingine tena mjini. Anasema kwamba wa kwangu mimi Hamisa Mobetto, tunakupenda sana. Anasema kwamba Misa wangu next level, umetisha sana, kama sio wewe jamani, du afadhali sasa hivi unaona watu watazidi. Anasema kwamba kiukweli una rangi ngapi we mdada? Du, kila siku unabadilika. Ukiposti picha hii una rangi hii, ukiposti picha nyingine una rangi tofauti. Anasema kwamba Hamisa, you are going far, your future is very bright, Madam Hero. Anasema kwamba traffic mrembo. Anasema kwamba Hamisa yake wewe. Anasema kwamba an optimum of beauty. Anasema kwa shikamoo mo, shikamoo mo Mobetto mo boxer. Akasema baby we are not ready for this warahi. Anasema kwamba prepare for us mama fans. Anasema hapo umefanana kama Nicki Minaj Hamisa Mobetto. Anasema kwamba wao wakanyage tu haters wote ambao wanakupinga wewe. Anasema kwamba nitanunua na mimi pikipiki kama wewe. Anasema kwamba baraka ziendelee kufunguka juu yako. Hamisa akasema kwamba amen, barikiwa sote. Huyo anasema balozi kama balozi. Anasema kwamba the radio is most powerful. Anasema kwamba I'm going wherever you are going. Anasema kwamba we are ready dear. Anasema kwamba Momo. Anasema best life. Anasema kwamba Mo Boxer, then Rick Boxer. Anasema kwamba ngoja ni comment kabla ya Rick Ross hajakuja ku comment. Anasema kwamba kila siku kwetu sikukuu tu. Hamisa enjoy mama, kula bata, waendelee kukuonea chuki, waumie wenye roho mbaya, wachukie, waumie kabisa. Hizo ni baadhi ya comment kwa Hamisa Mobetto baada ya kuposti picha hiyo akiwa kwa nyuma kuna pikipiki, alafu na kusema kwamba ni Mo Boxer na Mobetto. Umeona watu wakasema kwamba du, kila siku ni wewe tu rafiki yangu. Wengine siku hizi tunatangaza matangazo ya waganga, lakini wewe mambo ni burudani kila kukicha. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.